E bwana, tuko hapa Singida na sasa hivi tuko maeneo ya stendi ya zamani, tunaenda kuzungumza na watu, lakini sisi tutaenda kuzungumzia kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika, lakini pia tutazungumza kuhusiana na ligi kuu ya NBC Premier League ambayo tayari imeweza kuchezwa kwa michezo raundi mbili, nikimaanisha kuna timu ambazo tayari zimecheza raundi mbili, lakini kuna timu ambazo zimecheza raundi moja, lakini kuna zipo ambazo hazijacheza, kwa mfano Young Africans, Coastal Union na Azam, kutokana na michezo ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Hapa Singida mashabiki wanazungumza nini? Twende tukawasikilize wao wana nini cha kusema kuelekea katika michezo kadhaa wa kadha ambayo tayari imeshachezwa na ile ambayo haijachezwa. Niko na mashabiki hapa kama nilivyokujuza, wao wataweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho wanakiona na mtazamo wao. Bwana brother, mambo vipi?
Sawa baba.
Uko vizuri?
Vizuri.
Bwana, tusogee kidogo hivi. Umeweza kusoma magazeti hapa. Kwanza tukianza na ligi kuu ya NBC Premier League. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Bwana, jana mkapiga mtu 4G. Michezo miwili imeweza kupata ushindi kwa dakika 90 mkiwa na ushindi mnono, ikimaanisha jumla mabao 7 ambayo tayari imeshakwisha kucheza, lakini hamjaruhusu bao hata moja mpaka sasa.
Ni kweli jambo la kushukuru Mungu kwa sababu yale maingizo mapya kidogo wanaanza kuingia kwenye mfumo, kwa sababu ni faraja kwamba wale ambao wachezaji ambao wamesajiliwa ni wageni wanaanza kutoa vile vitu ambavyo walikuwa navyo. Kwa hiyo kama timu sisi tunashukuru. Ndio.
Mmeweza kuona improvement za wachezaji ambao tayari wameweza kusajiliwa, umeweza kumzungumzia hapo, lakini tumzungumzie mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye pia jana ameweza kuonyesha ubora mkubwa, ameweza kuassist lakini pia ameweza kuscore goal. Wachezaji kama hawa kina Valentine Mashaka, magoli mawili mechi mbili. Kitu gani ambacho umeweza kuwaona cha tofauti kwenye hivi vilabu?
Unajua, kwa wachezaji tuliowachukua wametoka ligi, kuna wapo ambao wametoka ligi tofauti, wametoka timu yenye profile ndogo kuliko Simba. Kwa hiyo wanapokuja Simba, wanapokuja ligi ya Tanzania ni ligi bora tofauti waliotoka. Kwa hiyo pressure inakuwa kubwa. Washabiki wana demand immediate tuanze kufanya delivering. Sasa inapotokea unacheza mechi bila kuonyesha kile ambacho washabiki wanategemea, pressure inakuwa kubwa. Mwisho wa siku unaweza ukashindwa kabisa kuendana na ligi. Lakini ni jambo la linaleta faraja kwa sababu tumeona jana Ahoua ameweza kufunga na ameweza kuasisti pia, Mashaka ameendelea kufunga. Kwa ile italeta confidence, mwisho wa siku atakuja kuonyesha kitu alichokuwa nacho.
Kiukweli wajiandae kwa Simba hii, kiukweli wajiandae kwa sababu mimi nikiangalia kwa timu zilizopo ushindani kweli utakuwa mkubwa, ila kwetu sisi si ni bora kuliko wao, kwa sababu ukiangalia mchezaji mmoja mmoja huwezi ukalinganisha na Tabora au hizi au hii Fountain Gate tuliocheza nazo, au sio bwana? Kwa sisi tumejiandaa
Kweli. Bwana sana, nikushukuru sana. Asante. Bwana, niko na shabiki mwingine bwana. Bwana, mambo vipi bro?
Safi, mambo Niko poa kabisa.
Uko vizuri? Bwana, onekana vizuri hapo sawa.
Weka mambo.
Bwana, umewasikia watani, ulisema wewe ni Yanga kabisa ukajinadi. Hamjacheza bado ligi kuu ya NBC Premier League. Mmecheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mmescore mabao 10, mmecheza dhidi ya Vitalo ya Burundi. Wengi wanasema kwamba pengine bado hatua ile ambayo mnakutana na magwiji bado haijafika. Kuna kitu gani ambacho umeweza kuona kwa timu yako kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika?
Klabu bingwa kwa Yanga imekuwa ni kama mwendelezo. Tunasema ile ni consistency kwa sababu msimu ulioisha tulianza na Asasi tukamfunga goli 10, 9, maybe 9. Msimu unaofuata tukacheza na Al Merrikh aggregate ikawa goli 3, tukatoka tukamtoa huyo tukaenda hatua ya makundi. Kwa hiyo na msimu huu ndo Yanga ameanza. Na Yanga akianza kama kawaida msimu wake ndo jinsi anavyokuaga. Ina maana tunategemea msimu huu target za viongozi umezisikia ni kucheza robo finali. Inshallah ikitokea nusu finali mpaka finali kwa sisi mashabiki. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia watani wamecheza mechi mbili hizi, japo walikuwa wanacheza kimaficho maficho, sasa hivi tumewaona. Kwa kama kawaida yetu Master Gamondi yuko pale anawaangalia vijana, anaandaa timu. Kiukweli Yanga imeimarika before madaraja ya wachezaji ni makubwa. Uwanjani on the pitch unaona kabisa mpira unachezwa, ushindani upo. Kwa hiyo tunategemea msimu huu Unaweza ukawa ndo msimu bora zaidi kwa Yanga kwenye mashindano ya klabu bingwa. Yeah.
Umeweza kuzungumza vizuri kabisa na umeweza kuigusia Yanga kwenye pitch lakini kwenye sehemu zingine kuna Coastal Union na pamoja na Azam FC ambao tayari wameshatoka kwenye mashindano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Hizi timu huwa zinajinadi sana na kuweza kuwania nafasi ya nne wala kushiriki klabu bingwa, lakini haijawa bahati nzuri kwao. Unazungumzia kitu gani na kitu gani ambacho nataka kuwaambia Azam pamoja na Coastal Union?
Kwa Coast, kwa Azam kwanza ni ule mwanzo wa mashindano. Hata Yanga ukiangalia before na after ni vitu viwili tofauti. Wakati anaanza Yanga alikuwa anamaliza hata kwenye makundi ana pointi moja au maybe anatolewa kwenye hatua za mtoano. Kwa hiyo ni kama mtoto mdogo akiwa anaanza kutembea, kuna wakati ataanguka, atasimama. Kwa hiyo Coast na Azam wanachotakiwa sasa hivi ni kutengeneza ile consistency, kwa maana kwamba kila msimu awe anajitahidi kumaliza kwenye zile top 4 ili awe na uzoefu kama Simba na Yanga wanapofanya. Ina maana tunategemea Coast mwakani ama Azam mwakani akibahatika kwenda huko hatakuwa na ugeni kama wa msimu hii miwili alofanya. Yeah.
Bwana, nikushukuru sana.
Thank you for that.
Kwanza wamekosea kusema wamekaa juu wanaongoza ligi. Kwa sababu kuna mmoja bado hajacheza. Hawa wawili bado hajacheza. Wala ameshikia watu. Alafu Simba ukiangalia timu hizo cheza nazo vilema, wagonjwa manake. Sawa.
Nataka cheze na nani sasa?
Hawa. Si wanakuja? Wanakuja.
Ndio maana- Kwa hiyo hadi Coastal Union.
Hawa bado. Coast Wewe umeona waliomba mpira uishe.
Coast bado hajacheza.
Walikuja angalia TV. Waliomba mpira uishe. Alafu Simba ukiangalia mechi zake alizocheza zote za mashindano. Yaani mechi yenye mpinzani moja tu. Ambaye roho yake Yanga kapigwa. Ila aliyokutana nao wote wabovu. Sawa. Kwa hiyo Yanga wewe Simba usimweke pale juu. Pale kashikia watu.
Hebu brother njoo, brother njoo. Hivi anasema kwamba mmeshikia watu nafasi pale kileleni.
Sisi tunaongoza ligi. Sisi tumeshikilia kitu ambacho si tayari tushakuwa nacho. Wao wana nini? Sisi tuna pointi 6 na goli 7.
Yaani hapa hii ni kama paka katoka panya anatawala.
Hebu msikilize kwanza.
Anasemaje?
Amesema kwamba mmemshikia mtu pale.
Sisi hatujamshikia mtu.
Bado hajacheza.
Acheze tuone. Sisi tayari tuna pointi 6 na goli 7 na clean sheet 2. Yeye hajacheza, yeye hajacheza. Sisi hiyo haituhusu. Sisi tunaongoza ligi.
Bwana anasema kwamba mwenye nacho tayari anacho, lakini yule ambaye anasema anacho bado hajakuwa nacho.
Unaangalia na uhalisia. Hivi Yanga kuna mtu wa kumzuia kweli? Kwa haraka haraka ukiangalia. Nani atakayemzuia?
Akujibu yeye. Kuna mtu wa kumzuia Yanga?
Akisema kwamba hakuna mtu wa kumzuia mimi nakataa. Mwaka jana alienda kucheza na Kagera Sugar. Akafungwa goli ikakataliwa. Na safari hii wanaenda Kagera Sugar. Hajui kwamba atachomoka kule. Maana kule kuba mwaka jana waliwadhulumwa. Hawa nyuma mwikwa. Mwaka jana.
Hebu tumsikilize brother hapa. Kuna kitu gani cha
Wewe unaongoza Yanga, mwanaume hajacheza. Subiri Yanga acheze tutaona.
Hapo mwandishi, swala la kukataliwa, swala la kukataliwa. Wenyewe mbona amekataliwa mawili juzi? Wewe kukataliwa masuala ya refa. Nyie mbona mawili amekataliwa? Salikuwa matatu yale. Sasa kukataliwa refa.
Yaani ni kwamba hivi sisi Simba pale situpopiga mtu tunaangalia mechi inayofuata.
Sisi hatuangalii
Tukipiga mwingine mechi inayofuata.
Kila mwaka
Mwisho wa siku tutaangalia nani ni bingwa. Lakini sisi kila mechi inayofuata tunapiga mtu, tunaendelea kukaa pale pale.
Sasa hapa mechi ya raundi ya tatu, raundi ya nne wanakutana na Azam.
Kwa hiyo sisi tuseme tusubiri
Azam yupi?
Eh.
Haya, Azam yupi?
Azam FC.
Kuna Azam Kuna Azam mpya.
Aliyoko kwenye nafasi. Si huyu?
Kuna Azam mpya.
Si huyu?
Kuna Azam mpya. Tunapiga, tunaendelea kukaa pale pale juu. Tunapiga. Tunaendelea kukaa pale pale juu.
Sasa
Timu kwa jinsi sisi tulivyosajili, hata yeye mwenyewe anajua. Simba ya mwaka jana tumeondoa maduka wengi. Tulikuwa na maduka ambayo wakina Inonga, wakina Chama, wote hao walikuwa maduka. Au umesahau? Hao wote walikuwa maduka. Wakina Kanuto, wakina Baba Karisali, wote tumetoa. Sawa bwana? Sisi tumesajili vijana ambao wanataka mafanikio.
Umesikia?
Yaani huyu anavyoongea kuna muda anamfananisha na mtoto wa chekechea. Mtoto wa chekechea akiambiwa sema ba na yeye anarudia ba. Ina maana kwa level ya Simba kwa sasa, kwa sisi ambaye tunajua mpira kidogo, alitakiwa asubiri misimu mitatu minne ijayo ndo aende kucompete na Yanga kwa sasa, kwa sababu ya level ambaye anaye Yanga. Kama Kama unakumbuka Ronald Mukwena, kocha Mamelodi Sundowns, alisema ukitaka kujipima ubora wako barani Afrika kwa sasa, nenda kacheze na Dar es Salaam Young Africans ndio utajipima wewe ni bora. Wewe mwenyewe shahidi, wewe mwenyewe shahidi. Kacheza mechi sasa hivi takriban tatu, mechi ambayo tunasema zile ni heavyweight, lakini kwenye mechi moja kacheza na Yanga tayari ameshapigwa. Yanga amesha kufunga mechi tatu mfululizo sasa hivi, utaongea na Yanga nini wewe?
Huyu kacheza na Vitalo. Nje ndani.
Sio Vitalo, bingwa wa Burundi.
Bingwa wa Burundi, sema.
Hivi kaka, ukiuliza Vitalo nani anaijua?
Nani? Mimi naijua, wewe si mtoto mdogo utajua
Vitalo mechi kwanza wale hawana kwao.
Wewe mtoto mdogo utajua Vitalo.
Mechi yao ya nyumbani imechezwa Dar es Salaam. Marudiano Dar es Salaam. Sasa wanakwao wale.
Wewe unakwenu walipigwa.
Juzi umeshinda, juzi
Bwana, tutarudi bado tuzungumzie na mashabiki. Bwana brother, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Vizuri.
Fresh kabisa.
Bwana, wewe ni mwana Simba na tunajuana vizuri kabisa. Umeona ubishani ambao unautoa hapa, kitu gani ambacho umeweza kuona Simba? Je, kuna timu ambayo ya kuizuia kwenye ligi ya NBC Premier League kama ilivyo mjadala wao wanasema kwamba Yanga hakuna timu ambayo inamzuia?
Unajua kwenye mpira ukiongelea kwamba masuala hakuna timu ambaye inaweza kukuzuia, hiyo ni unaongea blockers. Sawa? Ukiangalia sasa hivi timu nyingi zimesajili vizuri. Timu zimesajili. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anajipanga kuangalia kwamba mashindano yake atawezaje ku maintain. Umeona? Ili apate matokeo mazuri, iwe ugenini iwe nyumbani. Sawa. Lakini sasa wewe unaposema kwamba eti sasa hivi hakuna Yanga wa kumzuia au Simba wa kumzuia, hiyo unaongea blocking. Ushabiki ambao hauna maana yoyote. Umeona? Lakini ukienda katika pinchi ndio inazungumza. Umeona? Lakini mimi ninachotaka kusema kwa sasa, ninachotaka kusema tu kwa sasa. Sawa? Kwa huu mkakati ambao tumeuangalia kwa Simba ya sasa hivi, hata Yanga inatakiwa wajiandae. Wajipange. Yaani wajipange.
Hao ni mashabiki ambao umeweza kuwasikia hapa mkoani Singida, wao wakieleza kuhusiana na mtazamo wa timu zao baada ya mechi mbili kuweza kucheza, nikimaanisha Young Africans wakicheza kombe klabu bingwa barani Afrika, Simba kucheza ligi kuu Tanzania bara. Langu jina ni Elikana Obedi, kipenzi cha mashabiki, nikiwa hapa Singida. Nyuma ya kamera yupo Abdul Aziz. Like, comment, share kwa kupata video zetu kila siku.